Nimeshamwambia nakupenda, yani mimi sielewi ananichanganya. Mara wewe sitaki kuoa, sina malengo na wewe, yani mimi hata sielewi. Na wewe una shida gani?
Sasa nina shida mimi au una shida wewe? Unatembea mtaani peke yako unaongea kama chizi. Vipi? Umerogwa au umesuswa?
Kuhusu kupiga makelele mtaani wala haikuhusu, sio kazi yako. Ni michongo yangu.
Nafikiri mimi ni mmoja wa watu ambao wanaweza sababisha furaha yako wewe na ukazidi kunawiri.
Hivi wewe kwa unavyojiona unaweza kunipa mimi furaha? Labda nikupe taarifa tu. Huwezi kunipa hiyo furaha ambayo mimi naitaka. Hiyo furaha naweza kuipata sehemu moja tu kwa Ibra peke yake. Na ndio mtu ambaye anahitaji anipe furaha na sio wewe.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Ibra umemruhusu auchezee mwili wako? Haudundishe dundishe kama mpira wa kitenesi, sio? Unasahau kwamba mimi nina ndoto na wewe, nina malengo na wewe. Eh?
Kudunisha kama kitenesi, kusumbuliwa mimi ndo I like. Mimi ndo nimependa hivyo. Kwa hiyo niache kama nilivyo. Wala usiumie kuhusu hilo.
Kinachonisikitisha ama kunishangaza, mabinti wengi huwaga mfahamu wapi mnapenda kweli na wapi mnatamaniwa. Lakini pia utakuja kukumbuka shuka katua kumesha kucha. Yaani mbwa ameshakung'ata sana.
Haijalishi. Au mbwa akishaning'ata, nikipata malaria, mpenzi wangu Ibra yupo. Yeye yupo kwa ajili yangu. Kwa hiyo nikiumwa atanipeleka hospitali. Wala usihofu kwa hilo na wala usijali. Wewe kama nani kwanza? Kwa hiyo usijitie kashikashi kwa hilo. Wala sio kazi yako. Yeye yupo kwa ajili yangu, kwa hiyo atafanya kila kitu. Wala hiyo sio kazi yako. Jishikilie na mambo yako wewe.
Unajua nini? Hata ngariba ukumbuka kisu wakati akipata mteja. Utanikumbuka wewe.
Mama, nilishakataa usialike watu kwenye shughuli yangu. Mimi sitaki kuchezwa. Utapoteza gharama zako bure.
Hivi unaona unavyoongea? Unajisikia kabisa unavyoongea. Nga. We Feti. Sikiliza nikwambie. Mimi ni mama, natimiza wajibu wangu na natimiza jukumu langu kama mama. Sio, umenielewa? Mimi nimealikwa mashughuli mengi na nilikuwa naenda natoa michango yangu kwa watu. Mashughuli mangapi hapa ilikuwa naalikwa mimi nilikuwa unaniona naenda na sare na kata. Nikifika kule 20,000 30,000 natunza. Hata dada yako Stella alivyokuwa anaolewa, ni wachache sana walikuja katika wale niliowapa mimi pesa zangu. Wanasema wengine wanasema hali mbaya sijui nini. Lakini wengine wakaniahidi kwa sababu na mtoto mwingine siku ya shughuli yake tutakutunza. Na mimi nimeona huu ndio wakati nikutunze na mimi nipewe vya kwangu nilivyokuwa nawapa. Na kushangaa tena wewe umekuja mimi tangi kutunza sijui kitu gani. Wewe mtoto unataka kunizibia riziki. Nataka kunizibia mipango yangu. Hilo ndio dili langu la mwisho ambalo nategemea na mimi nilipwe fadhila ambazo nilikuwa natoa kwa watu. Sijui umenielewa?
Hapo sasa naanza kuelewa kwa mbali. Sasa mangu tupange dili.
Haya, dili gani umeanza sasa?
Hiyo kwenye shughuli hiyo nitakubali unicheze, lakini nina sharti moja. Kama ukipata 10,000 tunagawana pasu kwa pasu. Yaani 5,000 kwa 5,000. Na ukipata laki 50,000 kwa 50,000. Milioni 6, milioni 3 kwa milioni 3.
We!
Nini?
We mtoto mbona unalomba hivyo wewe? Hivi kweli mimi nahangaika na mbiliga zangu huku nahangaika kwa watu kualika watu shughuli. Bado chakula bado, nyama sijui bado, sijui kitu gani bado. Eh? Leo nataka tugawane pasu kwa pasu. Kweli? Haya, mimi nilivyokuwa natoa hela zangu kwa watu nilioalika waje kwenye shughuli yangu, wanipe chochote. Wewe ulikuwa unanichangia?
Mama, shida sio kwenda kualika au hoja kukutunza. Kama ulikuwa unaweza kutafuta hiyo hela kupika chakula sijui na nini bila mimi, si ungefanya kwa ajili yako? Kwani umenitafuta mimi? Sasa kama una njia nyingine ya kupata hizo hela zako hizo, upike sijui chakula sijui na nini, basi mimi sitakucheza. Utajua mwenyewe.
Mimi tena nicheze mwenyewe.
Kumbe nani?
Hey, mtoto unalaanika, umelaanika wewe. Yaani mimi tena nichezwe. Kwa hiyo mimi narudi kucheza mara ya pili. Mimi nimechezwa na niambia nikachezwe tena mimi. Hii Feti wewe lakini umelogwa au ni kitu gani? Huyo mshua anakupeleka puta eh?
Sasa mimi si ndo ninachezwa na mimi ndo sababu ya watu wako kualika. Sasa hapo tunagawana pasu kwa pasu. Unidhulumu hata 50.
Haya.
Sawa, lakini ala kunidhulumu, yaani udhulumu hata 50.
We naye unapopenda hela.
Ndio hivyo.
Mganga, mimi nimekuja.
Ndio mama.
Nimesikia taarifa zako, wewe ni mganga mzuri sana wa kufunga mashughuli.
Nikasema na mimi leo nije unifungie shughuli yangu, maana na shughuli ya binti yangu. Yaani kusiwe na vurugu kwenye ile shughuli, hata chakula kikipikwa pale kiive. Yaani hata mtu mbaya akija pale ashindwe kufanya chochote. Yaani funga mpaka mvua isinyeshe, maana ikinyesha mvua shughuli imeharibika.
Mama, ondoa shaka kabisa.
Ndio.
Hilo tatizo ni dogo sana kwangu.
Eh?
Ni dogo sana. Yaani haliwezi hata kuchukua muda.
Ndio.
Ni dogo sana kwangu mamangu hilo tatizo. Sasa nisikilize nikwambie. Naomba ukanitafutie chumvi ambayo unaifahamu.
Ndio.
Majani ya mbaazi?
Ndio.
Nafahamu vizuri. Cha tatu sindano. Ila hiyo sindano ziwe nne.
Ndio.
Ukishavipata hivyo vyote, chukua kitambaa. Ila kitambaa chenyewe sasa kiwe chekundu. Unachana kimoja kimoja, alafu unachukua majani, chumvi ya mawe, unafunga. Ukishafunga, unachukua na sindano ile, unachoma pale. Unapata mafundo manne. Ukishamaliza mamangu, hakikisha unaweka kwenye pembe nne ya nyumba yako.
Ndio. Kwa hiyo nikimaliza niweke kwenye nyumba yangu mashariki, magharibi, kaskazini, kusini.
Ndio, ndio. Ila usisahau kitu kimoja.
Ndio.
Kunuia lile jambo lako ambalo unataka lifanyike pale.
Aha, sasa hapo ndo nimeelewa vizuri.
Nielewa.
Ndio. Sasa gharama zako ni bei gani?
Ah, mama.
Mbona unacheka sasa jamani?
Unajua nini mama yangu?
Ndio.
Mimi mganga Ndele waga sitangulizangi pesa mbele. Napenda kumtibia mtu na kutanguliza utu kwanza. Sikiliza mama, wewe nenda kwanza kajitibie. Ukishaona umepona huko, rudi tu mamangu, letee chochote ambacho unaona kinanifaa hapa kwenye kilinge changu.
Asante sana mganga. Tumepigwa sana na hawa waganga. Mwingine anakuambia leta 200,000, 300,000. Yaani tumepigwa sana na hawa waganga wa kienyeji. Wengi wao ni matapeli. Yaani mtu anakuambia leta 200,000, 300,000, lakini unampa hela, hakuna chochote ambacho amekifanya. Yaani unabaki hivyo hivyo, kama ni mgonjwa unabaki na ugonjwa wako, kama una matatizo unabaki na matatizo yako. Na wengi wamekata tamaa.
Ni kweli kabisa unachokisema. Waganga wengi wa hapa mjini wametanguliza pesa mbele kuliko utu. Wanajikuta wao mjini hapa ndio wamemaliza maisha, kumbe hakuna wanachokifanya, wanapata dhambi. Ila mimi ni mganga Ndele ambaye hapa najulikana, niko tofauti kabisa na wao.
Aya mwanangu, asante sana mganga.
Sawa mama, hakuna neno, unaweza ukaenda mama, limeisha hilo.
Aya, asante.
Aisha, nimesacrifice maisha yangu kwa ajili yako wewe na Mshua ili kuwasaidia wengi wanaoathirika na matukio yenu.
Unamaanisha nini kaka Juma Tunutu? Mbona sikuelewi kakaangu?
Utanielewa tu. Niliwahi kumwambia Ibrahim aende akajisalimishe kwa mama yake na amwambie ukweli ya kwamba yeye Ibrahim ndiyo Mshua, lakini alishindwa kufanya hivyo. Sasa basi, mimi Juma Tunutu nitafanya hivyo. Nitakwenda kwa mama yake na nitamwambia ukweli ya kwamba mtoto wake Ibrahim Kitimbu ndiye huyo Mshua. Hivyo basi aache kumtafuta Mshua, maana yumo ndani mwake. Hivyo basi chochote kitakachojiri baada ya hapo, kiwe na maumivu ama kiwe kibaya kwenu nyinyi, msimtafute mbaya. Mbaya ni mimi Juma Tunutu.
Na bro. Mungu. Nini hiki jamani? Hey, hivi huyu baba akienda kumwambia kweli mama Mshua, mimi huu uso wangu nitaupeleka wapi? Ah! Ila kwa nini anatufuatilia hivi? Kila tunapoenda yuko nyuma yetu, kila tunapoenda yuko nyuma yetu. Kila tunachokifanya lazima ajue. Kwa nini lakini? Ila huyu ngoja niongee na Mshua, dawa yake yuko jikoni.
Maana naona kila anavyokuja kutuletea maneno maneno yake ya kutupiga piga mikwara, nahisi kama anatuweza. Ngoja. Mbona umenuna sasa?
Daisha, ni kwa sababu mpaka sasa hujataka kuniambia kile ambacho umenitia hapa, na nina hofu kwa sababu hapa kati tumepitia mambo mengi sana, hivyo siwezi kufurahi na siwezi kuwa kawaida mpaka nisikie kile ambacho unataka kuniambia.
Kiukweli kuna jambo limetokea linaniumiza kichwa vibaya mno.
Jambo gani hilo?
Unajua nilikutana na rafiki yako Juma Tunutu. Kiukweli amenitolea kauli za kishujaa, amenipiga mikwara na ameniambia kwamba mimi ndo ninayekutia wewe kiburi, sio? Unaelewa? Na ameniambia kwamba endapo sitofanya jitihada zozote kukushawishi wewe kwenda kumwambia mama yako ukweli, basi atalivaa jukumu hilo na kwenda kumwambia kwamba wewe ndiye mshua ambaye anamtafuta siku zote na mimi ni mtu ambaye nilikuwa namcheza shere kwa kumuongopea kwamba mimi ni mke wa mshua wakati haipo hivyo. Kwa hiyo ndio maana nimekuita hapa tujadiliane, tuchangiane mawazo, tujue tunafanya kitu gani ili kuweza kumdhibiti huyo Juma Tunutu asiweze kwenda kuongea huo umbea wake kwa mama yako.
Ujue hizo taarifa za Juma Tunutu mara nyingi zinanipaga ukakasi sana, na wala sio taarifa ngeni sana, kwa sababu mara kadhaa nishai kukutana naye maeneo tofauti tofauti, na kila ninapokutana naye huwa ananiambia vitu fakti kabisa, yani ukweli, kwa sababu jamaa amekuwa anajua mambo mengi ya kwangu mimi ama ya kwetu sisi. Hivyo kwa taarifa zako wewe ambazo unanipa sasa hivi kwamba ulikutana naye na akakwambia kwamba kama sisi tumeshindwa au mimi nimeshindwa kumweka wazi mama yangu mzazi, yeye ndo ataenda kuweka wazi na yupo tayari kwa chochote. Ina maana ana sacrifice maisha yake kwa sababu ya faida ya watu wengine. Kwa kifupi, hata mimi ananipa wakati mgumu sana, ila kwa sababu umetaka tujadiliane, niseme tu Daisha, ng'ombe hashindwi na nundu yake. Hatuwezi kukosa namna, kwa sababu sisi tupo katika njia yetu, yeye yupo katika njia yake. Acha tumfanye kuwa yeye ni mpinzani mkuu wa kwetu sisi, lakini mwisho wa siku sisi tutafute ushindi na sio wa mezani, yani ushindi wa kuupambania.
Hivi lakini unaona kama unachukulia simple sana. Hebu niambie bwana, wewe umewaza tufanye nini? Maana mimi mwenzio nashindwa hata kula kwa amani.
Lipo wazo ambalo nitakupa, tunatakiwa tulifanye haraka sana iwezekanavyo, na wazo hilo nataka uvae husika wewe kulifanyia kazi kwa baadhi ya watu ama mtu nitakayekuelekeza uzungumze naye, alafu huyo mtu ndo anaenda kutumalizia kazi yetu. Yes!
Wewe ni noma.
Yes! Hatuwezi kufeli na tukaingia katika kubanwabanwa kwenye maisha yetu kwa sababu ya Juma Tunutu. Who are you, Juma Tunutu? Mpaka Kiingereza kimekuja.
Jamani, yeye ni nani?
Yeye ni nani? Kumbe ndo tafsiri yake. Nimejisemea tu kukubahatisha, si unajua tunaigaiga.
Hapo sasa at least yani hata mapigo ya moyo sasa hivi yanaenda sawa.
Yes. Mshua au Ibra Kitimbo.
Ni yeye.
Ni yeye. Hakunaga mwingine. Nipige saluti.
Ibraki.
Aisha bonge, Aisha bonge, Aisha bonge. Hatuwezi kufeli. Sasa Aisha, leo naam, lakini sio kwa watu wengine, wewe hapo.
Nimekutana na mama yako na akanialika shughuli ya ngoma ya wewe kuchezwa, Lakini ilinishangaza kidogo kwa sababu kwa ninavyokufahamu hakuna usichokijua. Sasa nikajiuliza hiyo ngoma inakwenda kukufunza nini wewe? Na hili likanipa ukakasi hata mimi kuwekeza katika hiyo ngoma yako kwa lengo la mchango.
Kuhusu swala la mama, hata mimi nilimwambia pia kwamba asihangaike barabarani kwenda kualika watu katika shughuli yangu, kwa sababu hakuna kitu ambacho sikijui tena, na hata yeye pia analijua hilo. Hizi ngoma zinafaa kuchezwa kwa wale watoto ambao hawajajua chochote kile, lakini mimi nadhani najua. Yaani kama chakula watu wamekula na wakamaliza, vyombo pia wameviosha.
Hilo nalielewa shemeji yangu, na ndiyo maana mimi pia likanipa ukakasi katika fikra zangu. Lakini pia shemeji, unaona sasa haya yanayokwenda kutokea ni kama vile yanaanza kunipa pointi kwenye yale niliyokuwa nikiyafikiria. Kiukweli naona kama vile unaanza kujutia sasa kwa yale ambayo umeyafanya. Maana raha ya mafunzo kama haya ni kwa binti ambaye hajawahi kufanya chochote, ndiyo yanamfaa ili aweze kufunzwa yale ambayo kwamba anapaswa kuyajua na aweze kujilinda kwenye maisha yake. Hebu niambie sasa, katika hili bado niwekeze pesa yangu kama mchango kwenye shughuli yako au niache?
Kwenye hii shughuli usitoe hata 100, kwa sababu utapoteza gharama zako bure. Au toa, kwa sababu yule ni mama yako mkwe, na usipotoa hatuna kama umejitenga na familia.
Hilo kweli. Basi mimi nitatoa, lakini naamini kabisa hii ngoma inayokwenda kuchezwa hapo nyumbani kwenu haitoleta furaha, bali mmoja kati yenu atakwenda kudhalilika, aidha wewe au mama yako. Basi sawa, mimi nilikuwa naelekea dukani hapo mara moja kujinunulia mazagazaga. Si unajua tangu dada yako anitoroke basi nimekuwa napika mwenyewe.
Shemeji bwana, hata mama kubeka ndio mavazi haya kweli? Mbona sijakuzoea?
Haya ndo mavazi ya jikoni. Sasa wewe kweli shemeji unataka nikae jikoni kisha nivae shati zuri, nimejinyosha pasi, nikikatakata nyanya mara nimejifuta futa, si nitachafua nguo zenyewe? Au utakuja kunipikia?
Hapana. Nitakuja siku nyingine.
Ila hata hivyo unajua nimekumisimisi kidogo. Unajua kuna kipindi fulani na unajikuta unanishawishi shawishi.
Shemeji na wewe bwana. Ndio uoe sasa. Maana dadangu malaya.
Ni kweli najua hakuna kenge anaweza kuku. Basi sawa shemeji yangu.
Poa.
Ona sasa anavyofanya ana vituko.
huyo mpangaji mpya Jamani mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka,